Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazena, kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Tunalambwa nyumbani baada ya hiyo crowd yote kujitokeza kuja kusupport Harambee Stars, but matokeo imeenda tofauti. Kama fan unaweza sema nini?
This is one of the biggest shame we have received from Harambee Stars. This is the biggest shame because you can imagine, yeah, nini, Gabon, a population, Gabon population is only 2 million. 2 million, Kenya we are almost 60 million. You cannot find out, get first 11, nini, football player, 11 of them to play against Gabon and win. At least draw, you cannot. And especially at home, you cannot. Gabon wanakulanga cassava. You can imagine the food stable Gabon ni cassava. Kenya tunakula ugali. You can imagine. Wewe umekula ugali mzuri na mtu mwenye amekula cassava. Nani atapeleka mwingine chini? You cannot manage to get two goals out of two against Gabon. So we kitu mimi nimeona is like a bullshit. No, hakuna kitu kutuambia tuko na Olunga, at Olunga is one out of 11. No, you are a player, you have to prove a point. Ukiangalia game ya Gabon na Aubameyang was not, I can say was nonsense. Hakucheza game yote mzuri. Hakuna kitu yenye alionyesha kama mtu mwenye ako kwa high flying, anaweza cheza high flying football. It's just nonsense. But you can imagine Aubameyang managed to get one goal, clinical one. Alafu hiyo vingine ukapatiwa penalty because alikuwa na ile protruding factor inaonyesha huyu jamaa ni mtu mwenye anaweza pepa. Olunga, a commoner amejoin wengine, yeye ndiye alikuwa Goliath wa Harambee Stars. Bure kabisa.
Ati Goliath wa Harambee. Hey.
Sema kila kitu hapo.
Anyway, ni sawa tu. Goalkeeper yeye ni Otieno. Don't you think bao ya kwanza labda aliplay part kwa kufungwa?
Okay, you see, mimi kuna vile niliona Otieno, I cannot blame him that much. But again, you as a coach, a coach again, you as a goalkeeper, you have to show, because sometimes it is now you like you play like a coach kwa hao defenders. Kama defender kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa namba 19, alikuwa anaitwa sijui nani. Alikuwa off cut. Alikuwa off cut, alikuwa amefungua cup already. Keeper amesimama. Huyu nani sijui anaitwa Anyembe. Hapa katikati alikuwa ni kama alikuwa anaenda slow motion. So hiyo mpira angeipata. Huyo ni huyu namba 2, namba 3, namba 2. Namba 3 amewachana already, amewachia Aubameyang. And this is Aubameyang, sio mtu mwingine. Mpira inakuja. You can do nothing. A goalkeeper, can you position yourself very well? Goalkeeper unajua sasa kitu ya kwanza kana aweke post za goal kwa kichwa. But alikuwa pia yeye aliwajoin. So all of them waliona Aubameyang wakashangaa. Defender yote plus goalkeeper waliona Aubameyang, they were very much surprised because this is Aubameyang and this is with the ball. Now it's between Aubameyang and Ian. Oh, they were surprised, they were waiting to see Aubameyang anawafunga nani, anawafunga Ian. So it's like walikuwa surprised. And finally Aubameyang did his best. Pura kabisa. Mimi kitu naweza ongezea, naweza sema kidogo again. You see, my friend amesema kuhusu Olunga looking for something like a team that is competitive, a league that is competitive. Olunga, what is kitu yenye anacheza huko, Mungu amrehemu. Kwa sababu hawezi ningesema ati Olunga anacheza timu nani, Cristiano ako almost 45 timu, yani kwa ajili niseme hiyo ni ligi ya wazee. Watu wenye wakina nani? Sio anaitwa Benzema, sio Benzema. Watu wanaenda 50. Usiangalie miaka yetu, watu tuangalia kwa nini watu, kama mtu anaweza kuambia kwa 41, angalia kwa uwanja, huyo mtu ni 50. Hiyo ndio ligi yenye hata ukimbia nao asema ati yeye ni best player. My friend, nani huyu anaitwa nani? Coach Penny whatever by a drop Olunga. Vile tu my friend amesema hata kama sio kumdrop, kama anaweza sema ana maintain jina, a bench Olunga. Olunga he cannot carry Kenya anywhere. Olunga amekuwa kwa mpira size for how long now? Hakuna kitu anaonyesha alifanyia Kenya. Hakuna. It's just nonsense. So Olunga hata anafanya hata nini, wachezaji wadogo wenye wanakuja, they are afraid because hata wakimanage kuingia kwa Harambee Stars hawatapewa position. So Olunga is high time a step down. Awachane watu vijana wenye wanakuja wacheza game. Mimi kukuja jambani Josephine John Afira ama nani? Huyo mtu ndiye hata angeanza game. Kuna huyu mwenye ameingia Ayunga, yeah? Hiyo attacking ange drop Olunga, amwacha anazokuja hata kama sub because Olunga alikuwa anakuanga mzuri sometimes, not every day, all the time. Hiyo pa yenye alifunga, it was by the grace of God. Mtu asiye kutuambia ati hiyo ni pa alikuwa na uwezo wa kufunga. It was by the grace of God. So angetumia attacking hii John Afire na alikuwa kwa bench. Atumie hii Ayunga, atumie hii Perry. Hii ni ya South Africa. Hiyo attacking ingekuwa mzuri kwa sababu all those the three players Ni watu wenye wanataka kuprove a point. So they will have fought for something. But for Olunga, he doesn't want to prove anything. Ni mtu ako comfortable. Pure kabisa.
Man of the match.
Okay, kuna jamaa anaitwa Eric Sambot. Eric Ouma. My friend, wewe jana umpatie. Hata ningekuwa mzuri ningemtumia sahi 1 million. If I would have not in that position ningemtumia 1 million. Huyu kijana sasa wacha niseme yeye ndiye amekufia Harambee Stars because yeye amecheza ni asifu bila yeye hakuna mtu mwingine. And that's what we need from a player. Yaani akishika mpira hata kama ni kuanguka ataanguka, lakini as long as ameende abaki na mpira ako ready kufanya kitu yoyote. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio spirit ya player. But your player mwenye anajua watu wote, all these guys that wako hapo kwa sababu yangu. Yeye amebeba timu na hata mimi nasema ajaribu kumanuva aingie huko penye sisi tunaonanga magame. Aache kufuata wakina Olunga wanaweza kufanya business, tu wanafanya business gani huko. Wanaweza kuja kutuambia tu wanachezanga mpira. Tunasikianga tu wewe unasema unaona Olunga kwa uwanja. Unasikia kwa okay, by the way, tunaonanga tu mapicha wanatumia picha fulani fulani ati amefunga bao sijui ngapi. Umeshaona tu Olunga aizuru 45 minutes hata anacheza hiyo timu yenye anacheza Yanga. Hakuna kitu anafanya huko. Unavuzanga sijui mtu kwa nini huko anaweza kuja kutangaza hapo.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.